Kitabu ili nikwambie ujumbe wa Bwana na ufungue masikio yote kumsikiza Bwana. Na watoto leo mnyamaze, mkiongea hapa nachukua kiboko na kuja na wanyorosha. Praise the Lord. So chukua Biblia yako na kalamu na kitabu. Nataka kufundisha ujumbe Bwana ametuma naye kwenu sana. Ujumbe ni ya kwamba Mungu amekataa matoleo yenu. Haleluya. Bwana amekataa matoleo yenu. Praise the living God. Mungu amekataa matoleo yenu, na hiyo matoleo yenu inamuudhi Mungu kila wakati. Na wakati Bwana alikuwa ananipatia ujumbe, alinikemea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ni mchungaji mwenye huruma. Praise the living God. Na nikawa nikiambia watu, wewe kuja na sadaka tu yenye uko nayo, hata kama ni dara kuja nayo. Mimi nimekuwa nikiambia watu namna hiyo. Lakini Bwana alinikemea mimi na akasema nimekataa hiyo matoleo. Haleluya. So matoleo yenu Mungu ameikataa, inamuudhi, inamkasirisha. Anakataa kabisa matoleo yenye mnatoa na imemkasirisha na apendezwi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kwenye kitabu cha Malaki, Malaki moja. Kitabu cha Malaki moja. Malaki moja. Tom na Oliver. Kuna viti hapa. Hebu njoo mkae kwa hizi viti. Nataka nisome kitabu cha Malaki, Malaki moja kuanzia mstari wa 6 na itakuwa ndefu kidogo. Anasema Bwana, Malaki moja kuanzia mstari wa 6 anasema, mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima, anasema heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kipo wapi? Bwana wa majeshi awauliza nyinyi, enyi makuhani mlioidharau jina langu, nanyi mwasema tumeidharau jina lako kwa jinsi gani? Praise the Lord. Kitu ya kwanza Bwana anaanza na kukemea. Na Bwana anauliza ya kwamba baba umheshimu ama mtoto umheshimu baba, naye Bwana umcha Bwana ama mtumishi umcha Bwana wake. Praise the Lord. Sasa Bwana anauliza, ikiwa mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Ikiwa unamuita Mungu baba, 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 unamwambia wewe ndiwe baba yangu, je, anakuuliza yeye siku ya leo, heshima yake uliipeleka wapi wewe? Haleluya! Hiyo ni kumaanisha watu hawamheshimu baba yao aliyoko juu mbinguni. Haleluya! Anashindi kusema sasa, mstari wa 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Haleluya! Nimesema naenda polepole hapo. Bwana anasema mnatoa chakula kenye unajisi juu ya madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mnatoa chakula kenye unajisi juu ya madhabahu yangu, na nyinyi mkiambiwa mnauliza tunatoa chakula kenye unajisi kwa njia gani? Alafu tena mnasema madhabahu ya Bwana ni ya kudharauliwa, ama meza ya Bwana ni ya kudharauliwa. Praise the Lord. So nyinyi mnatoa chakula kenye unajisi, mnatoa sadaka.
Sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako. Je, utakuwa radhi nawe nitarudia tena pale, anasema atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako, asema Bwana wa majeshi. Praise the living God. Bwana anasema mnatoa sadaka iliyo kilema, na wakati unaambiwa unasema si vibaya. Haleluya! Mnatoa sadaka zilizo kipofu, na mnapoambiwa mnasema si vibaya. Anauliza tena, je, mtolee liwali wako uone kama huyo liwali atakubali nafsi yako? Bwana Mungu wa majeshi asema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wanamtolea Mungu sadaka iliyo kilema, sadaka kipofu, halafu mkiambiwa mnasema si vibaya. Praise the living God.
Amen.
Si vibaya. Naweza nikapatia shilingi 5, naweza nikampa tu 20, lakini mwili wako upatie 500. Praise the living God. So Bwana anauliza heshima yake kama baba iko wapi? Kwa nini watu kudharau madhabahu yake? Kwa nini watu kudharau meza ya Bwana? Praise the living God.
Amen.
Kuidharau na matoleo yenye wanamtolea Mungu. Hallelujah. Kwa wiki una spend how much? Hiyo jiambie mwenyewe. Praise the living God. Per wiki una spend how much? Lakini ikifika kwa meza ya Bwana, meza ya Bwana ni madhabahu. Praise the living God.
Amen.
Ikifika kwa meza ya Bwana kwenye altar, unatafutanga ile. Hallelujah. Unatafutanga ile iliyenyongwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpokeni mtumishi wa Bwana kuja huku mbele. So mnachukua ile yenye imefinywa, ile mbaya, ile mnasema si Mungu atanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikipatia Mungu 20 si atanielewa. Haleluya.
Amen.
Nikipatia Mungu shilingi ile 50 yenye imeseka sana si atanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwili wako una spend samaki, omena, nyama, haleluya, kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndio vitu vya kuspend kwa body. Lakini ikifika kwa Bwana, Mungu tukipatia 50 bob is okay. Samaki unanuanga shilingi 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyama unanunua shilingi 500. Haleluya.
Amen.
Chai peke yake yako ya asubuhi, ile tu chai ya asubuhi ina spend how much? 200, 300. Ni kweli? Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ni wakupatia 30 bob, 20, dawa na shilingi 10. Ndio maana kia anauliza, heshima yangu kama Bwana, heshima yangu kama baba yenu iko wapi? Mnatoa sadaka iliyo kipofu, mnatoa sadaka iliyo kiwete, sadaka iliyo na unajisi. Mumedharau meza ya Bwana, mumedharau madhabahu ya Mungu, anasema yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo sasa najiuliza, heshima yangu iko wapi kama Mungu? Na ndio maana sometimes tunapitia matatizo mengi mazito, kwa sababu Bwana akiangalia heshima ndani yako, hilo nampa wewe hauna. Praise the living God.
Amen.
Anazidi kusema mstari wa 9, na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwapo jambo hili limetoka katika mikono yenu. Je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi.
Praise the living God. Mungu anauliza, atakubali nafsi yako? Nafsi yako itakubalika mbele za Mungu? Haleluya. Kuna siku nilisema hapa, ndio maana yake kuna mtu usiku haezi akalala. Juu akilala hivi mapepo zinamkaribia kata time. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia wokovu unanga mchezo. Haleluya. Na nikawaambia hizi vipengele ziko ndani ya maandiko, kama hutatimiza kwa haki, hata uende juu ya mlima wa dhahabu, hata uende katika kwenye State House, useme hapa ndipo natafuta Mungu, kama utatimiza vipengele vya Biblia, we cannot see God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Mungu anakemea church today kwa giving. Msiseme mchungaji anajitetea apate sadaka nyingi. Hallelujah.
Amen.
Bwana anakemea watu today kwa giving. Na anasema nimekataa matoleo yenu. Na ndio Mungu anafananisha matoleo yenu na sadaka ya Kaini. Wakati Kaini alienda kumtolea Bwana sadaka, alisema ndani ya moyo wake, Mungu alilima. Kama leo ndivyo mnajiuliza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kaini alisema Mungu hakulima,
Yes.
Mungu hakupanda, hakupalilia, mimi nimechoka mwenyewe, alafu nichukue ile mzuri kabisa inayopendeza nipelekee Mungu.
Mm. Mm.
Kaini akatafuta zile watermelon zimeliwa na wadudu. Kaini akatafuta ile butternut yenye imeoza. Kaini akatafuta zile mahindi zenye zimeoza. Hizo ndizo alichukua akapelekea Bwana. Praise the living God. Lakini brother yake Abel alitazama akajua, aliyenipa nguvu ya kufuga hii mifugo ni Bwana, aliyenibariki na hii mifugo ni Bwana. Kaini alitafuta kila kondoo aliyenona mzuri wa kupendeza akamtolea Bwana.
Amen. Oh yes.
Na ndio maandiko inasema Abel akakubalika, lakini Kaini akakataliwa.
Yes.
Na leo mnakataliwa na Mungu kwa sababu matoleo yenu ni kipofu, ni kiwete, ni najisi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Imagine Abel, Kaini alilaaniwa kwa sababu ya giving peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile giving ilikaribisha dhambi ndani ya maisha yake. Ile giving ilikaribisha roho ya mauti ndani yake. Ile giving ilikaribisha matendo machafu kwa Kaini. Bwana Yesu asifiwe. So wakati matoleo yako ni najisi, wakati matoleo yako ni kipofu, wakati matoleo yako ni kiwete, unakaribisha magonjwa, unakaribisha vita, unakaribisha laana, unakaribisha kudharauliwa, unakaribisha kuvunja hata kazi yako wewe mwenyewe binafsi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Giving. Anasema, nimesema naenda pole pole tu leo. Anasema mstari wa 10, laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kufunga milango, msije kwa kuwasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yao, sitakubali dhabihu ya yoyote mikononi mwenu. Laiti kungekuwa na mtu afunge ile mlango na afunge hii mlango ingine, ili tu msiingie kwa ibada. Kuwasha moto madhabahuni ya Bwana, moto wa bure. Praise the living God.
Amen.
Wacha nikufafanulie kidogo kuhusiana na moto wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The moto tunaingia kwa ibada asubuhi, tunaanza kumwabudu Bwana na kuinulia Mungu mikono yetu, alafu tunamwabudu kwa midomo yetu. Already tunawasha moto wa Holy Spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ule moto ukiwashwa, lazima ule moto utolewe sadaka ya kuteketeza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alafu sasa mmewasha moto wa Roho Mtakatifu kwa maneno ya vinywa vyenu na kuinulia Mungu mikono. Alafu tena baadaye sadaka ya kuteketezwa inakuja ikiwa kiwete. Juzi tulikuwa kwa mkutano ya Pastors Fellowship, kuna pastor mmoja alikuwa anatuhubiria, alikuwa anatuambia one man alikuwa amezoea kumtolea Mungu 50 bob, 50, 50, 50 kila Jumapili. Lakini kanisani akosekani. Lakini matoleo yake makubwa kabisa ni shilingi ngapi? 50. Sasa hiyo siku amezoea 50 kuwekanga wapi? Hapa. Lakini hiyo siku akachukua 1000 akaweka hapa, 50 akaweka hapa. Mungu akamconfuse. Akaingia kwa ibada, akasifu, akaruka, akainulia Mungu mikono. Bwana, pokea sifa, hakuna kama wewe. Ikafika sasa tumtolee Bwana sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajuanga hapa ni 50 na hapa. Kila Jumapili anajuanga hapa ni kamfuko ka 50. Na anakashikanga namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikuonyeshe for example. Anakashika namna hii. Kwa sababu hataki watu waone yeye akikashika, baadaye akashike hivi, anakashikanga hivi. Anakuja. Kanakunjwa kabisa, kanafinywa pale. Alafu anaenda kumtolea Bwana. Anaweka kwa kikapu ndani. So alipoweka ile 50 yake, akaenda akakaa chini akajua, 50 nimeweka. Nimeweka 50 leo. Oh, akaabudu. Sasa wakati anaenda nyumbani ndiye ametoka pale nje kuingia kwa mfuko mwingine. Kurudi hapa 1000 ilishatolewa. 1000 alishatoa. Sasa nifanye nini? Akarudi kwa wale watu wanahesabu sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaendeleaje? Sasa kuna mahali nimefanya mistake. Mimi ili sadaka nilikuwa nimepanga kumtolea Mungu, nimetoa nyingi zaidi, nimetoa 1000. Na mweza nipa change. Akauliza nataka change ya pesa ngapi? Nataka change ya shilingi 950. Huyo mmoja akamwambia ikishatolewa, imetolewa, nikaombewa, nenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa pastor akamwambia mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba. Mimi leo nimetoa sadaka yenye sikupanga kutoa. Ulitoa ngapi? Nimetoa shilingi 1000. Kwani kuna shida? Ni mimi nilikuwa nimeamua kutoa 50. So niregeshewe change ya shilingi 950. Mchungaji akamwambia ikiwa ilishashuka kwa madhabahu na ikanenewa, haiwezi karudi, maana ikirudi kwa mikono yako ni laana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ikawa ni kiboko yake, maana alikuwa amezoea kukanyangia Mungu. Hiyo siku Mungu akajua mimi nitatoa mwenyewe mahali nakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo tu Bwana anasema leo, watu wanamtolea sadaka yenye kilema, sadaka kiwete. Ndio maana tunapitia kwa shida na matatizo, na ndio maana anasema nafsi yenu sitaikubali. Laiti kungekuwa na mtu afunge ule mlango ili mtu asiingie kuwasha moto bure juu ya madhabahu yangu. Laiti mtu angefunga ule mlango, hiyo siku watu wasiingie kwa ibada, kanisa ikae bila watu, ili msiwashe moto, kuwasha moto, kuwasha moto, lakini baadaye moto wa kuteketeza mnauletea sadaka kiwete. Praise the living God.
Amen.
Ndiye anasema ya kwamba, anasema Bwana kwenye mstari wa 11, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali umetolewa vumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12 anasema, lakini nyinyi mnalitia unajisi kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yani nyama yake, hudharauliwa. 13, tena mwasema, tazama jambo hili linalotokezea namna gani? Nanyi mmedharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikono kwenu, asema Bwana. Anasema mstari wa 14, lakini na Alaaniwe mtu mwenye kudanganya ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, hila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu la tisha katika mataifa. Praise the living God.
Amen.
Angalia sasa laana inazungumzwa pale. Laana kwa watu walio na tabia ya kupatia Mungu nadhiri. Praise the living God.
Amen.
Laana kwa watu wale wanapatia Bwana sadaka iliyo kilema, sadaka iliyogonjwa, sadaka iliyo kiwete. Bwana anasema na walaaniwe kwa sababu wamedharau meza ya Bwana, wameitia unajisi. Praise the living God.
Amen.
Ndio nawaambianga sometimes, wakati mwingine unaweza kuishi kwenda kanisani miaka nenda miaka rudi. Haleluya.
Amen.
Lakini maisha yako ikabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza enda kanisani miaka nenda miaka rudi, lakini maisha yako ikabaki vile vile, haisongi hatua. Badala ya kwenda hatua mbele, unaenda hatua nyuma. Why? Kwa sababu tu matoleo yako ni kipofu, matoleo yako ni kiwete. Badala ya kupokea baraka unapokea laana kwa hiyo madhabahu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku niliwaambia hata ukibaya kibaya ati uanze kuabudu hapa, uwekelee simu hapa, toa laini na uache simu.
Amen.
Kama president worship. Ndio tunashika microphone. Hallelujah. Hiyo simu iache hapo. Ulishaitoa kitambo. Na ujui. Bwana Yesu asifiwe. Ulishaitoa. Ati sasa wewe hauna mfuko wa kuweka. Si ndio? Sasa ndio umewasha moto, ulishawasha moto tayari. Ndio umewasha moto kabisa na hizo nyimbo zako za kuabudu. Alafu then umejisahau, umewekelea simu pale, tayari umeshapeana sadaka ya ibada yako. Iache hapo. Toa laini peke yake. Na utoe simu password uiache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ucheze na wakati wa ibada. The more mtakuja kugundua ni nani mnamwabudu, the more mtakuja kufahamu ni nani mnamwashia moto. I tell the truth. Hata hadi katibu hiyo wakati ikianguka kwa madhabahu, wachana nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachana nayo. Because umeipeana tayari kwa huyo Mungu. Umeshampatia. Wewe unaichukua ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaichukua ya nini hiyo? Hiyo. Kwa sababu umeshampatia. Praise the living God.
Amen.
Hiyo ndio ya kwamba ukitoa sadaka yenye kilema ama sadaka yenye gonjwa ama sadaka kipofu, hakika ule moto hautakubali ile sadaka. Utakulaani badala ya kukubariki. Ndio nimesema unaweza ishi kanisani miaka nenda miaka rudi, badala ya kwenda hatua mbele unarudi hatua nyuma. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utarudi hatua nyuma mpaka useme hiyo kanisa haina Mungu, utafuta kanisa ingine iko na Mungu. Ukienda huko pia unarudi hatua nyuma, useme tena hakuna Mungu, uende mahali hakuna, utafute kwingine. Ukienda huko tena unarudi hatua nyuma tena, unasema hapa hakuna Mungu, hata niende kwingine. Ukienda hivyo hivyo because wewe sadaka yako ndio huwa inanena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiye amesema alaaniwe huyu mtu.
Amen.
Alaaniwe. Bwana asema. Mimi ni kumaanisha wakati mahali popote utakapoenda, hiyo ni madhabahu gani ama gani, mbona inamtukuza Bwana? Weke sadaka kiwete, badala ya kupokea baraka unapokea laana. Ndio maana amesema na alaaniwe huyu mtu. Unajua kwa anachezanga na Mungu.
Siku ile utalala kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ukitembea hivi mzima mzima, unaweza mdharau Mungu sana. Unaweza mdharau Mungu sana. Lakini siku ile utalala kaburini, utaanza kuambia malaika huko, tafadhali niruhusuni nifufuke tena, niende nikalete heshima inayostahili. Praise the Lord. Sadaka kiwete Bwana amekataa, sadaka ulemavu Bwana amekataa. Malaki 2. Malaki 2, nataka nisome pale nikimalizia. Anasema Bwana, Malaki 2, nataka nianzie pale mstari wa kwanza. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu nyinyi, kama mtaki kusikia na kama hamtaki kutia mioyoni ili kuitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, bali nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilahani. Nimekwisha kuzilahani kwa sababu hamyatii hayo moyoni. Mstari wa 3 anasema, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamtaki kutia maneno ya Mungu kwa mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema nitalaani baraka zenu, na tayari amezaa silahani. Atakemea mbegu kwa ajili yenu, atapaka nyuso zenu mavi, mavi ya sadaka zenu, na mtaondolewa mbele zake pamoja na hiyo zaka. Luka, angalia sasa umepakwa mavi, nani atakukaribisha? Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kupakwa mavi utakuwa unatafuta kazi na gonga jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafanya biashara inakufa. Haleluya. Kwa sababu Bwana amekupaka mavi, na ni mavi ya sadaka yako. Sio ni kumaanisha ile zaka inayotoa kwa Mungu ni kama mavi.
Yes.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unatafuta haitoshi. Because umeshapakwa mavi, kinyesi kimechukuliwa na Mungu akakupandika kia sadaka yako, amekupaka kwa uso. Sasa enda kwa watu na mavi na hiyo sasa una mavi kwa uso, sasa unaenda namna hiyo. Kila mtu anakuondokea. Juu unatoa harufu, unafanana kama kitu kingine, hakuna mwenye atakukaribia. Hata ukienda kwa watoto wako wanakutoroka. Kwani mama leo mbona una mavi kwa uso? Sasa niambie, mavi ya Mungu inakaa namna gani? Ya sadaka ile unaitoa. Mimi si kumaanisha ile sadaka unayepatia Bwana kwa Mungu ni kama hiyo mavi. Ndio maana nimesema mavi ya sadaka yako utachukua na atakubandika. Oh. Praise the Lord.
Amen.
Atalaani mbegu kwa ajili yako. Tena amesafiri ahadi. Ndio maana yake wakati ninaambia wakati mwingine tunapitia shida. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambia hizi shida ni rahisi kuzitoa.
Amen.
Mimi naambianga kila wakati hii matatizo mengine ni rahisi kuyaondoa. Jifunze kumtumikia Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumtumikia Mungu kwa mwili wako, kinywa chako na sadaka yako. Haleluya. Kuna siku hapa nilisema sadaka ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia leo tukitaka kumwambia Ruto ahame kwa hiyo kiti tuna uwezo. Tuna hiyo uwezo kusema Ruto hautakuwa president wa Kenya na hatutaenda kuandamana. Haleluya. Hatutachukua miti na mawe na nini, hatutachukua hiyo. Maandamano yetu itakuwa hapa ndani.
Amen.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni tunasema Bwana hatutaki huyu. Hatutaki huyu. Alafu sasa hebu chukueni sadaka inayofaa.
Mdomo peke yake, baba, baba, natoa fulani, baba, natoa fulani, unatingiza mpaka ardhi, baba, natoa fulani, baba, natoa, unatingiza mpaka ardhi. Hiyo peke yake haitoshi. Praise the living God.
Amen.
Maliza kutingiza ardhi, tingiza nguo, tingiza kuta, alafu take your sacrifice inayostahili before the Lord. Uniambie kama huyu mtu utampata mahali mzima. Hallelujah. Usicheze na kitu zote kimeandikwa katika ndani ya neno la Bwana. Ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kupa ushuhuda wa mama mwingine hapa. Huyo mama alikuwa anadai watu wanne. Amedai. Sitakuhesabia amezunguka wapi na wapi, hiyo sitakuhesabia. Bwana Yesu asifiwe. Laiti angekuwa hapa ndiye angekuhesabia kila mahali ameenda. Ameongezwa na chumvi kama venye mama amesema pale. Yeye pia aliongezwa na chumvi kabisa, akiambiwa chumvi itatoa roho ya madeni kwa maisha yako. Chumvi haikutoa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi alipokuja hapa tulikaa vizuri, tulimwambia nipatie 2 hours nikufundishe. Nikamwambia mimi sitakutabiria. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikutabirii nikwambie sijui pepo, sijui nyungu, sijui nini, sikwambii hiyo. Lakini mimi nataka nikufundishe in the biblical. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia utakaposikia maneno weke ndani ya moyo wako utakuja kuona. Nikamsomea neno lenye kwenye kitabu cha Nyakati inasema wana wa Israeli walikuwa wanapigana na nyumba ya Benjamini. Na wakati walikuwa wanapigana, wao wana wa Israeli wanaenda mbele za Bwana, wanauliza Bwana, hakika Mungu tunakuuliza, tukienda vitani tutashinda vita? Mungu akamwambia nendeni mtashinda. Lakini walipoingia vitani wakapigwa. Wakarudi tena kwa Mungu, oi Bwana, jana tulipigwa, leo tukienda tutashinda. Mungu akamwambia nendeni mtashinda. Walipoenda wakapigwa. Waliporudi wakasema hapana, kwa nini Mungu anatuambia tuende tutashinda na hatushindi? Hapo ndipo makuhani walisimama wakamwambia, sikizeni niwaambie, ni mfunge kuanzia asubuhi mpaka jioni, tena mchukue ng'ombe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na walipofanya hivyo, jioni wakatoa ng'ombe ya kuteketezwa. Walipotoa ng'ombe ya kuteketezwa, Bwana aliwaambia hakika. Unaona Bwana ameongeza neno, amesema hakika mtashinda hii vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipofanya hivyo, walipoenda vitani wakapata hekima kutoka kwa Mungu ya kupigana vita. Akamwambia wanajeshi wengine pandeni mlimani, na nyinyi pandeni mlimani, pandeni mweke magotona huko juu na magotona, alafu nyinyi kikosi nyinyi nendeni kwa mwachokose. Watakapowakimbisha wafike hapa, tunawamalizia hapa kwa jina la Mungu wa Israeli. Na Biblia inasema wale walienda kuwachokosa penye wamezoea, wakajua hawa wamezoea kutuchokoza, tuwakimbize. Wakakuja wote kambi mzima. Walipofika pale wana wa Israeli wakasema, mbona wamesimama? Kumbe huku kuna wanajeshi, huku kuna wanajeshi. Biblia inasema waliua wale watu, na walipowamaliza wakaingia kwao kwa kambi yao, wakateka kila kitu nyara, wakipeleka Israeli.
Yes. Amen.
Why? Hawakumaliza hiyo vita na mdomo peke yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wacheni wafundisha watoto wa Mungu.
Amen.
Hawakumaliza vita peke yake na mdomo tu. Walipiga mdomo na kukosa kukula chakula, kukosa kunywa maji kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu akaambia Bwana, chukua hii sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe.
Amen. Amen.
Haleluya. Ule mama nilipomfundisha hilo neno aliniambia sasa siwapeleki polisi. Haleluya.
Amen.
Siwapeleki kwa mzee wa mtaa. Sasa na mimi nataka kufanya hivi, unataka. Mchungaji utanisaidia kufunga. Unaenda siku ngapi? Nataka niende siku moja hata mimi. Siwezi enda siku nyingine, naenda siku moja. Nikamwambia haya twende hiyo siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipoenda siku moja tukamaliza. Akachukua sadaka yake akaleta kwa hii madhabahu. Haleluya.
Amen.
Tukaibariki hapa. Only one week. Hebu pigia Yesu makofi mazuri kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Only one week.
Makofi ama una wivu pia na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Only one week. Deni yenye imedai kwa miaka hiyo miaka yote, lakini karibu na one week. Mnachezanga na Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawaambia leo nikitaka kutoa mtu mimi siwezi ng'ang'ana. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niwapatia ushuhuda. Wakati hapa kulikuwa na mango hapa nyuma. Mnajua wale tulianza kitambo. Bwana Yesu, Pamela angekuwa hapa, Pamela ni venye yuko hapa angewaambia. Haleluya. Hapa nyuma kulikuwa na mango hapa, nikakuja nikauliza Mungu, itakuwaje kanisa iko hapa na mango iko hapa? Tangu lini falme mbili zikakaa mahali pamoja? Nilikuja hapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikachukua sadaka yangu nikaekelea hapa na nikaibariki mimi mwenyewe, alafu baadaye nikaichukua nikaituma mahali, maana siwezi kula hiyo mimi mwenyewe. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilimaliza tu wiki mbili tu, nikaona kanyumba kamevunjwa parakasha, kamevunjwa na mango ya hakuna. Mpaka leo kuna mango mnaiona hapa karibu. Niliambia Mungu hapa no mangwe anymore. Hapa tunataka nyumba za watu za kuishi. Na kile niliambia Mungu ndicho nakiona leo kwa macho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siwezi imagine kanisa iko hapa, mango iko pale. No, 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 no. Kuna watu hawatambui Mungu wenye wanaishi na yeye ni Mungu wa aina gani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumdharau baba yenu kwa sadaka zenu. Hawezi kasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka angekuwa hapa angekwambia siku moja tulialikwa mtu hapa kesha. Tulienda mimi na Baraka. Ule pastor alikuwa anasema sijui ni nini kina shida kwa hii area. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nini kina shida kwa hii area. Na hajui nini kinafanya kanisa inakuwa namna hii. Mimi nimekaa tu. Ilifika ile kipindi aliyotuachia sisi. Haleluya. Nikachukua microphone nika notice, nikajua nini kinaendelea. Mimi nikaona huyu mchungaji, maana unajua kufunza mchungaji mwenzako ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua Biblia kama mimi nilisimama kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisimama kama mimi, tukaanza maombi, tukaomba, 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 tukaomba. Roho wa Mungu akanielekeza, nikaingia kwa wallet yangu, nikatoa sadaka yangu, nikaekelea kwa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwekelea kwa hiyo sadaka kwa hiyo madhabahu tu venye niliekelea, mama mwenye ameishi naye kanisani miaka nenda hapo anajiita ndio mama chachi. Huyo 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 kililipuka kwake. Pu! Akasema mimi ni nyoka kubwa sana, mimi naishingi hapa. Mpaka mchungaji akasema unaishi hapa? Hapa. Jamani. Mimi naishi hapa, nyoka mkubwa naishi hapa. Si tukawasha moto vilivyo. Tayari sadaka ziko kwa madhabahu. Sasa moto ya kuteketeza iendelee. Ule mama ilibidi atoke mbio. Alitoka mbio na ni usiku. Pu kwa pu. Tulibaki mimi na Baraka wawili bado tunaendelea na maombi. Kanisa mzima imebidi ifuate mahali ameenda. Kufika huko anaanza kufukua mahali kwa nyasi hivi, anafukua na makucha. Hapa ndio tunaishi. Sisi ndio tunakupiganga kama hujuangi. Praise the living God. Mnacheza na sadaka. Hallelujah.
Amen.
Usicheze na kitu kinaitwa sacrifice. Ni moto mkali sana. Alifukua mpaka dakika ya mwisho tukamlipa 2 hours. Masaa mawili mtu mmoja. Hey, sijaiona hiyo hata nianza kutumikia Kristo. Dakika ya mwisho ilibidi akawa deliver, ndio sasa akatupatia story. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mchungaji tangu yake kanisa aje yeka crusade. Sasa yako na crusade inaendelea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hajaweka crusade hata tangu na ako na miaka mingi hata kuliko hii huduma. Hallelujah.
Amen.
Ako na miaka mingi hata kuliko hii huduma yetu tumesimama juu yake leo. Miaka. Na hata crusade moja hajaiweka. Ilishindikana kwa sababu kuna nyoka anaishi hapo. Praise the Lord.
Amen.
A sacrifice is very powerful.
Na ndio unaona Mungu anasema sitaki hizo, maana kwenu kwangu ni kama mavi. Because nguvu ya sacrifice ama nguvu ya zaka ni kubwa sana na ni kubwa mno. Siku ile utaielewa, hautawahi kutolea Mungu sadaka kiwete, sadaka yenye kipofu, sadaka yenye haistahili mbele za Bwana. Hautawahi toa hiyo.
Amen.
Hautawahi. Hata utaogopa kuitoa. Siku ile uta understand. Siku ile utaelewa ule Mungu unayemtumikia. Hautawahi. Hallelujah. Ndio maana Bwana usijiulize kwa nini Mungu mwenyewe anakemea. Na ni Biblia. Usijiulize kwa nini anakemea kitu kama hiyo. Anakemea because anajua umuhimu wa hiyo zaka. Lakini leo kanisa ikiambia mtu, hai mchungaji anapenda pesa sana. Huyu mchungaji anajitetea tu apate pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Praise the living God. Ndio maana yake tutakuwa tunaishi maisha duni mpaka lini? Tumepakwa mavi na Bwana tayari. Mpaka lini? Mchungaji anasimama matabiri baraka nyingi lakini asikufikii. Haleluya. Asikufikii. Na baadaye ukitoka pale unaanza kulaumu mchungaji, huyo mchungaji ana nguvu. Oh. Asikufikii maana ulipakwa mavi kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ulipakwa mavi ndio maana yake asikufikii. Hata tabiri namna gani? Hata aseme nini? Haiwezi kufikia. Kwa sababu mwenye kupeana ni Mungu. Akikuja kuleta kwako anapata wewe alishakupaka mavi kitambo, anatafuta yule mwenye anajua kumheshimu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma Biblia na najiuliza, hizi baraka zote zenye zimeahidiwa katika ndani ya Biblia hii tutazipokea lini? Bwana Yesu asifiwe. Tutazipokea lini? Na maana hizi baraka zote ziko hapa ndani ya Biblia, hatutaenda kuzipokea mbinguni. Uongo, kule mbinguni ni uzima wa milele, ndio tumeahidiwa pekee, si ni sawa? Lakini hizi baraka tumeahidiwa mashamba, nyumba zenye hatukujenga. Hebu sikia anasema, nyumba yenye hukujenga utaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Gari yenye hukununua utadrive. Ng'ombe yenye hukununua utakunywa maziwa yake. Hizi baraka tutazipokea lini? Na si za mbinguni huko, ni zetu hapa duniani hapa. Ndio maana wana wa Israeli walienda miaka 40, ni miaka hiyo yote katika forest, desert, because hawakumheshimu huyu baba yao. Praise the living God. Jana nilikuwa nasoma historia ya Musa, wakati Musa ameenda kutafuta neema ya Mungu huko mbinguni awaletee, wao wakaona hapana, tutafute kama Mungu kengine. Wakatoa dhahabu zao zote zenye walipata kule Misri wakatengeneza. Mbona wakuchukua mtu wakasema Mungu tumekuletea mtu chukua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu leo wanasema Mungu anapeangwa kale ka 20 bob, kale ka 50, kena kanatafutiwa Kenya kameparara kabisa. Kale Kenya kaisi enda kununua maziwa dukani, maana ukienda dukani kameparara, ule wa dukani atakwambia sitaki pesa kama hii, kama una ingine rudi na hiyo. Lakini kwa Mungu hiyo inapelekangwa. Praise the living God. Jua leo sadaka yako, iangalie matoleo yako inakaa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia matoleo yako inakaa namna gani. Wacha kula nyama sana, utakuwa na pressure. Hallelujah. Hebu leo fanya budget leo ya nyumba yako yenye unakulanga leo, sawa? The whole week. Imagine wewe unasema unaambia Mungu nibariki na shamba, nibariki na shamba, sawa? Hebu niambie dhamani ya shamba ni pesa ngapi kwa leo hii? Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe angalia sasa matoleo yenye unampatia Mungu, alafu naambia Mungu akupatie shamba. Badala ya kupatia shamba atakupa mahali ng'ombe zinaenda kachoo peke yake, hapo ndio utapewa uende ukaishi. Praise the Lord. Respect God.
Mheshimu Mungu na matoleo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nasikiza ushuhuda wa Bishop Lai. Bishop Lai alisema, aliambia Mungu, kuanzia leo mimi sadaka ya 50, sadaka ya 100 sitatoa tena. Bishop Lai kila mtu anamjua. Aliambia Mungu atakuwa anatolea sadaka ya mia ngapi? Kila ibada yenye nitaenda 200. Wakati alianza ku give 200, mfuko wake naye ukaongezeka. Akaona kama mfuko wangu umeongezeka, kwa nini tena nipatie Mungu 200? Wacha niongeze. Akaanza kupenda 500. Akaendelea. Leo hii kwa ibada yake hiyo anakuwa na ibada nyingi. Kila siku ana ibada nyingi. Si ibada moja kama sisi ndio. Kila ibada anapatianga Mungu 12,000 sadaka. Hata mimi nikamwambia Mungu, hata mimi naenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni Mungu mkuu sana hata kuliko maisha yangu mimi mwenyewe. Ndiye amesema jina lake ni kuu, lina mataifa yote wanaitetemekea. Lakini itakuwaje nyinyi mnamwabudu huyo Mungu hamwezi mkamtetemekea? Hallelujah. Look at your sacrifice yenye unapatia Bwana, uone kama itakutetea kwa maisha yako. Hallelujah. Na anasema from that day, nilisikiza akisema kutoka hiyo wakati ndio pia life yake ilianza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na maana yake unaona hata ile siku tulikuwa mkesha hapa, swali mimi niliulizwa mbele yenu. Wenye walikuwa mkesha hiyo. Lady alikuwa hiyo mkesha. Niliulizwa, Pastor, what is your siri yako ni siri gani? Nini nakufikishanga mahali umefika? Hallelujah. Mimi nilimwambia hata siku mbili, nilimwambia ni sadaka yenye wewe inafanya nini? Yenye mimi natoa. Ndio inanifikishanga mahali nimefika na mahali ninaenda. Simama kwa miguu yako. Nataka uombe msamaha kwa ajili ya kupatia Mungu kitu kinachostahili. Mwambie Bwana, naomba tu nisamehe kuanzia leo. Nimerekebisha njia zangu katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana, mimi kuanzia leo Baba nimerekebisha njia zangu in the mighty name of Jesus Christ.